Kikuu cha Kenyatta kimewathibitishia ajira za kudumu na zenye stahili za malipo ya kustaafu wafanyakazi takriban 432 waliokuwa wakihudumu kwa mikataba ya muda baada ya kukamilika kwa zoezi la uhakiki lililofanywa kwa kuzingatia miongozo ya Tume ya Utumishi wa Umma nchini. Uongozi wa chuo unasema hatua hiyo inaimarisha usawa, uwazi na utoaji wa huduma bora kupitia nguvu kazi yenye sifa stahiki.
Zoezi hilo lilifuatia tathmini ya kina iliyoendeshwa na kamati ya usimamizi ya baraza la chuo kama sehemu ya mchakato wa kuwadhibitishia ajira wafanyakazi waliokidhi vigezo vilivyowekwa. Tathmini hiyo ilizingatia miongozo ya Tume ya Kitaifa ya Utumishi wa Umma pamoja na mahitaji ya rasilimali watu ya chuo.
From this analysis, some designations were found to have available slots that some of our qualified seasonal staff could take up, while others did not have available slots. Additionally, we have a few designations that are not anchored in the staff establishment. I have therefore appointed a committee that is working to review the staff establishment considering all aspects.
Katika mchakato huo, vigezo mbalimbali vilitumika ikiwemo muda wa utumishi, sifa za kitaaluma na utumizaji wa masharti ya ajira ya serikali. Miongoni mwa mahitaji ya msingi ni kuwa na cheti cha kuhitimu elimu ya sekondari chenye angalau alama ya D. Uongozi wa chuo unasema mchakato huo ulifanywa kwa haki, uwazi na kwa kuzingatia kikamilifu taratibu za serikali.
After the gap analysis, Public Service Commission Act guidelines on absorption of regular staff, the set skills of seasonal staff and their years of service were used to chart the way forward. Pursuant to Section 48 of the Public Service Act 2017, which empowers the Commission to determine qualifications for positions in the public service and in accordance with the public service prescribed career progression guidelines.
Baada ya kukamilika kwa uhakiki, wafanyakazi 432 walikidhi vigezo vilivyowekwa na kuthibitishwa ajira za kudumu na zenye stahili za kustahafu. Chuo kinasema wale ambao hawakukidhi masharti husika hawakujumuishwa katika awamu hii ya mchakato kwa kuzingatia miongozo ya Tume ya Utumishi wa Umma.
So I can assure you, colleagues, that we have done this very, very transparently. If you look at your colleague who was moved, you will not find a person who was rigged in because they know somebody. And this is the fairness that we want to practice here in Kenyatta University. And as I explained, is the number of years that you've served was considered, but was not the only criteria.
Usimamizi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta unasema hatua hiyo inaashiria dhamira yake ya kuimarisha usimamizi wa rasilimali watu kupitia uajiri unaotegemea sifa, uwajibikaji na uzingatiaji wa sheria. Chuo kinasema kuwa hatua hiyo itaimarisha utoaji wa huduma za kitaaluma na kiutawala kwa manufaa ya wanafunzi na wadau wengine. Brian Ouma, Runinga ya KU.